Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 11 2024 Chama cha Mapinduzi CCM iliazimisha miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na uzinduzi wa kampeni ya Kijana na Kijani huko Pemba katika uwanja wa Gombani. Katika siku hiyo kulitokea tukio kubwa la kushangaza kwa vyama vingine vya siasa, hususan chama cha ACT Wazalendo, kwa baadhi ya wanachama wao takriban ya 1000 kurudisha kadi zao na kuhamia chama tawala CCM. Na leo hii VOP TV imefunga safari moja kwa moja kuelekea katika kisiwa cha Marashi ya Karafuu Pemba, mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete, katika mtaa wa Kambini Chokocho. Tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha kutoka katika chama cha ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM. Tutaweza kumjua ni nani huyo na anajishughulisha na nini. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayani Hamadi.
Naitwa Mudrik Abdallah Salim, natokea mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, mtaa Kambini Kichokochwe.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya kijana aliyerudisha kadi yake kutoka chama cha ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM kule Pemba katika uwanja wa Gombani.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, alhamdulillah, na maisha yanaendelea, na mimi nimefurahi kwamba leo umenitafuta mpaka kuja kukutana tena na nyinyi. Ewa, iko hivyo.
Shukrani sana. Kwanza nataka kujua ni kitu gani ambacho kimekushawishi ama kimesababisha ukaingia chama cha ACT Wazalendo?
Kwanza napenda kusema kwamba mimi sikuwa ACT Wazalendo, bali nilikuwa chama cha CUF CUF. Baada ya Maalim Seif kuondoka CUF na kujiunga na ACT Wazalendo, na sisi sote tukaingia chama cha ACT Wazalendo. Na asili ya ACT Wazalendo, manake mama ya ACT Wazalendo ni CUF. Kwa mimi wazazi wangu walikuwa ni CUF, wajomba zangu, familia yangu wote walikuwa watu wa CUF, na mimi vile vile nikaingia katika group la kufuata familia, na mpaka leo nikafikia ACT mpaka hapa tulipofikia.
Tangu uingie chama cha ACT Wazalendo, ni faida gani ambayo umeipata kama kijana?
Hakuna faida yote kiufupi ambayo niliipata mimi tangu kuwa ACT Wazalendo.
Unadhani kwa nini tangu uingie chama cha ACT Wazalendo hujawahi kupata faida yoyote?
Sababu chama cha ACT Wazalendo katika serikali kina watu akiwemo makamu wa kwanza rais, kuna wawakilishi, kuna wabunge, lakini wote wako ACT Wazalendo. Lakini ukiangalia katika majimbo yao hakuna kitu ambacho wamekifanya, na wala hawaoneshi kwamba wako karibu na wananchi, wala hawaoneshi kwamba wako karibu na vijana. Kiufupi kwamba wapo kwa maslahi yao binafsi. Kwa nikaona kwamba hakuna sababu tena mimi ya kuendelea kwa ACT Wazalendo.
Kwa hiyo wazazi wako walikuwa kwenye chama cha ACT Wazalendo na umekulia hapo hapo. Mwanzo ulikuwa CUF, halafu ikawa ACT Wazalendo na ukakulia pale pale, kwa hiyo uliona kile kitu. Sasa katika familia yako wewe, kuna mtu gani ambaye amenufaika katika hichi chama cha ACT Wazalendo
Mimi nadhani hakuna mtu alionufaika katika chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu mimi ni mjomba wangu katika familia yangu.
katika familia yako?
Kwa sababu mimi na mjomba wangu maarufu Chido alikuwa mpiga kamera mkubwa sana wa chama cha CUF, na mpaka anaingia ACT, na sisi wenyewe tumekulia katika chama cha CUF mpaka tunahamia ACT. Mpaka ilipofikia muda Mungu alipochukua kiumbe chake, nadhani hakuna hata kimoja ambacho sisi kama familia tumenufaika nacho kutoka chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo na mimi nishakuwa mtu mzima na maamuzi yangu binafsi, nikaona siwezi kubezi sehemu ambayo haina maslahi na nchi ya Zanzibar, wako kimaslahi yao binafsi. Kwa hiyo mimi naona nitakuwa bado sijakamilika kwa Mzanzibari halali. Mimi niko Mzanzibari kwa kutetea Zanzibar. Kwa hiyo kama watu kwa maslahi yao binafsi, basi siwezi kuwa nao pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Chama cha ACT Wazalendo wana maslahi binafsi kivipi?
Ndio maana nikazungumza hapo awali, chama cha ACT Wazalendo katika serikali hii inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamo akiwemo makamu wa kwanza rais, wakiwemo wawakilishi na wabunge, kuna waziri wa afya Mheshimiwa Mazrui, wote hao wametoka ACT Wazalendo. Na kama kweli wanahitaji kuijenga Zanzibar na wako pamoja kujenga Zanzibar, mimi sidhani kwamba kweli wananchi sisi tungeweza kuondoka ACT Wazalendo tukaenda chama chingine, lakini wao wako kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu Kuna wabunge, kuna wawakilishi ACT Wazalendo, haswa haswa kwa sisi watu wa Pemba, lakini wabunge hawana cha maana alichokifanya, wala mwakilishi hana maana alichokifanya zaidi yeye maslahi yake binafsi na familia yake. Kwa hiyo sidhani kwamba watu sahihi kwetu sisi.
Wewe kama kijana, ni kitu gani ambacho kimekushawishi sasa kutoka ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM?
Mimi nadhani hakuna mtu ambaye hapendi vizuri. Kila mmoja anapenda vizuri. Mimi kama Mzanzibari na kijana ambaye nina nguvu na niko kwa maslahi ya Wazanzibari wenzangu na vijana wenzangu. Mimi nadhani nilizungumza hapo awali tulipokuwa Gombani kwamba Rais Hussein Ali Mwinyi bado hakuwa rais, bali nilizungumza yule ni mkombozi wa Zanzibar, kwa kumaanisha kwamba aliyoyafanya ndio sisi vijana tumehamasika kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sababu sisi vijana tuko kwa ajili ya Zanzibar, hatuko kwa maslahi yetu binafsi. Na kama mtu anafanya vizuri, wajibu wake basi sisi tumsapoti kwa niaba ya nchi au kwa niaba ya Zanzibar. Sisi Wazanzibari wote tunataka maendeleo, hatuna chingine tunachokitaka. Leo hii ukiangalia Pemba, mambo mengi yamefanywa na Rais Hussein Ali Mwinyi, vikiwemo viwanda, mahospitali, maskuli, mabarabara kama yote. Hiyo yote ni maendeleo ya Zanzibar, na maendeleo yanakuja kutokana na vitu vinavyofanywa. Huwezi kuleta maendeleo nyumbani, maendeleo yanafanywa na nchi. Na Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, amefanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi kama kijana nimefurahishwa na utendaji wake wa kazi pamoja na vijana wenzangu wasiopungua 260, na mimi nimekuja hapa kuwakilisha vijana wenzangu. Sisi bado tutaendelea kwa pamoja na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na vile vile tuko pamoja kujenga Zanzibar. Atakayesema aseme, atakayenuna anune, lakini sisi tuko kwa ajili ya Zanzibar, hatuko kwa maslahi ya mtu binafsi.
Je, ni changamoto gani ambayo imekukumba tangu kutoka ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi?
Mimi nadhani changamoto ziko nyingi ambazo unakumbana nazo, kwa sababu kama kijana unajua bado sisi kwetu kuna siasa ile ya kizamani. Watu wakishakupenda kitu wamependa, hata kama kiwe kibovu basi wanataka wafe nacho. Ushanifahamu? Nakutana na changamoto nyingi, nishatishiwa amani mimi, kuambua mimi ile sehemu hakuja, ushaletwa ubaguzi. Ushanifahamu vizuri, washanitishia kwamba watafanya vile wote wanavyoweza kufanya, alimradi kufanya maamuzi yao wanataka kufanya. Ila mimi nasimama katika msimamo wangu. Mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa, na mimi niko kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya maendeleo ya Zanzibar, sio maslahi yangu binafsi. Kwa hiyo then wanakaosema waseme, na kama kuna mtu kwa kusudia mabaya, basi taratibu na sheria zitafuata mkondo wake. Sishi kwa amani, maneno, fitna katika masuala yetu ya kimaisha, biashara, lakini then hayo yote sijali. Mimi kama mtetezi na mpenda maendeleo kama kijana, sitorudi nyuma. Jasho langu nitalimwaga kwa ajili ya kutetea vijana wenzangu na maslahi ya Zanzibar, kwa sio chingine.
Kwa hiyo tangu ulivyohamia chama cha CCM huna amani katika biashara zako na unapopita njiani na mambo yako mengine?
Sina amani, lakini ndo nitakubaliana navyo, kwa sababu kila kitu lazima uende nacho taratibu. Atakayeelewa kaelewa, asiyeelewa basi tunamwacha na ujinga wake. Sisi tunataka Zanzibar isimame, iko hivyo.
Tangu uingie chama cha CCM ni faida gani ambayo umeipata mpaka hivi sasa?
Mojawapo amani, kwa sababu naamini kwamba nimekwenda sehemu iliyokuwa sahihi, na naamini kwamba huyu rais Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya miaka kadhaa Zanzibar itakuja kubadilika kwa hali ya juu na itakuwa ni mfano kwa marais watakaokuja. Kwa hiyo mimi nina amani na nina 100% kwa Zanzibar tunapokwenda tunakwenda katika mazingira mazuri ya kimaendeleo. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna ushawishi mwingine wa kufanyika, ila sisi tupo kwa ajili ya Zanzibar. Nimefanyika vitu vingi sana, biashara, uchumi, viwanda, yote hayo ni manufaa, kwa sababu mimi siangalii maslahi yangu binafsi, naangalia maslahi ya Zanzibar na vijana kwa ujumla.
Kuna changamoto inatokea katika masuala ya vyama vya siasa, na baada ya kurudisha nyinyi kadi wanachama wa ACT Wazalendo na kuingia chama cha CCM, kulitokea changamoto moja, kama baadhi ya viongozi wanasema zile kadi si za ukweli, zile kadi za uongo, wanachama hawa ni wa chama cha CCM, CCM wamewachukua wakawapa kadi za ACT. Je, kama wewe ambao umerudisha kadi ile ya ACT unalisemea nini jambo hili?
Unajua hilo jambo ni la kusikitisha sana, kwa sababu Sisi ama mimi kama mwanachama niliyekuwa ACT nimerejesha kadi yangu na ni kadi halali na thabiti. Hakuna watu ambao wataweza kuzipata kadi za ACT bila wao wenyewe kutukabidhi sisi kadi. Ushanifahamu vizuri. CCM hawezi kutukabidhi sisi kadi, wala CCM sisi hawezi kutupa fulana za ACT. Zile kadi zimetoka ni kadi halali na ni kadi ambazo wanachama wa ACT tumeamua kurejesha kwa ridhaa zetu binafsi bila kushawishiwa na mtu yoyote. Kishawishi kikubwa kilikuwa maendeleo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo atakayezungumza kwamba zile kadi sio halali, mimi nadhani huyo kakosa la kuzungumza katika kampeni zake. Sisi tumesimama na tunasema kwamba tuko pamoja na rais na zile kadi tumetoa ACT tukazileta CCM. Atakayesema ndizo sawa, atakayesema sizo sawa. Sisi tuko pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo watajua yeye. Mheshimiwa Jussa atafute swala la kuzungumza, sio hile ambalo anazungumza. Hizo kadi ni halali na sisi kama wanachama tumerejesha kadi kwa ridhaa zetu. Sasa kama sio halali, yeye atutafute kadi halali zetu sisi, atuoneshe kwamba sisi bado tuko na wanachama wa ACT Wazalendo.
Mtu kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine anakuwa na malengo fulani. Je, wewe kutoka chama cha ACT Wazalendo kuingia CCM una malengo gani ama una kitu gani ambacho unatarajia kama kijana kukipata?
Mimi bwana na malengo makubwa sana na nina imani na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maendeleo ambayo nitayapata mimi, sio mimi, vijana wote, ni ajira, kwa sababu viwanda vipo tayari vinahitaji watu na watu ni sisi Wazanzibari. Mahospitali kama yote, watoto wetu watakuwa wanahudumiwa bila tatizo lolote. Afya bora, mazingira bora ndiyo jambo la msingi kwa taifa. Sisi tunalilia maendeleo, sio chingine. Mimi sililii maslahi yangu binafsi, nalilia maslahi ya Wazanzibari wote. Kwa hiyo sina shaka na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kuna tetesi zimesambaa katika mitandao ya kijamii, mmepewa pesa ili muingie Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo kweli ama uongo?
Mimi naweza kuzungumza hilo jambo sio kweli, kwa sababu utu hawezi kununuliwa kwa kitu.
Kwa nini?
Sisi kama vijana na wapenda maendeleo tumeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa ushawishi wa maendeleo anayoyafanya Rais wa Zanzibar, Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Hakuna chengine tulichopewa. Nathibitisha hilo, tumejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo na maslahi ya Zanzibar. Mimi najali Zanzibar kwanza, mengine yanafuatia. Mimi kijana naipenda maendeleo na nitazidi kupambana ili Zanzibar tuweze kusimamisha kiongozi anayependa kuijenga Zanzibar kwa maslahi yetu sisi na taifa letu la kesho.
Unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Mimi naweza kumwambia Rais wa Zanzibar kwamba mara zote mti mzuri ndio unaopigwa mawe. Asichoke, yeye aendelee kuwa mkombozi wa Zanzibar, na namwahidi kwa sisi vijana wa Pemba tuko pamoja na yeye kwa 100% na wala hakuna kutushawishi yoyote kurudi tena ACT Wazalendo. Sisi tusharidhika na CCM na tutakuwa na CCM na tutakufa na CCM kwa maendeleo ya Zanzibar.
Vipi kwa wale vijana ambao bado wako ACT Wazalendo, una lipi la kuambia kama kijana wa Chama cha Mapinduzi CCM?
Mimi nadhani lazima niwaambie vijana sasa hivi waamke. Huu sio wakati wa siasa za zamani. Siasa za zamani zishapitwa na muda. Sasa hivi tuko kwenye siasa za maendeleo. Tubadilike kama nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu sasa hivi mtu anaangalia maendeleo, huangalii kwamba huyu chama gani. Tuangalie mfano Marekani juzi walifanya uchaguzi lakini wamemrejesha Trump kwa ajili ya maendeleo. Kwa na sisi tunataka maendeleo, tunaiga nchi jirani za wenzetu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba vijana akili zao kama zimeganda waamke. Chama cha ACT wapo kwa maslahi ya watu wachache au maslahi yao binafsi, hawako kwa maslahi ya taifa la Zanzibar. Vile vile kijana, usije ukashawishika kutiwa maneno ukaacha familia yako nyumbani ukaambua eti kuna swala la kuandamana ama kupinga uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hizo ni akili potofu na upumbavu. Kama kiongozi ambaye anapenda nchi yake hawezi kushawishi wewe ukenda ukafanya vurugu au fujo kwa maslahi yake binafsi. Wewe kijana, fanya harakati zako, angalia nani muhimu katika maisha yako, na hakuna muhimu katika maisha kama Rais Hussein Ali Mwinyi, manake yeye ndiye aliyefanya makubwa katika nchi yetu ya Zanzibar. Vile vile bila kusahau, eleweni kwamba hii fursa tumeipata sisi Wazanzibari.
Kwamba tuna marais wawili. Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu na rais wetu mpenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naye ni Mzanzibari. Tuna Rais Hussein Ali Mwinyi, ni Mzanzibari. Wazanzibari tumepata matunda mawili, tunatakiwa tuyatumie, tusije tukaharibiwa matunda yetu ili baadaye tukaja kujuta. Hii Zanzibar ni ya amani, Zanzibar ya upendo, Zanzibar na Tanzania ni baba mmoja mama mmoja. Naweza kusema kwamba wote tuamke na tuwarejeshe viongozi wetu madarakani 2025.
Anasema ni maendeleo ambayo yaliyemshawishi kijana huyu kutoka chama cha ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM. Nadhani umeweza kumsikia mengi amezungumza, na tutawasaka vijana ambao wametoka ACT Wazalendo na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM, ni kitu gani ambacho kimewafanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayyan Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.